Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nimekwambia toka mwanzo vipindi vyote ambavyo unaviangalia. Tuko hapa Markaz Husna katika eneo hili la Gede, pwani ya Malindi, ambapo tuko hapa Firdaus TV. Na kijana huyu ambaye unamuona, maandishi ambayo umeona Markaz Husna ndiyo yeye ambaye ameandika. Takriban miezi minne mitano iliyopita ndio ametoka kuyaandika. Labda tufahamu jina lako kwanza.
Naitwa Abdallah Muhammad Omar, kimajina ambayo wanatumika hapa Markaz, kutokana na vipindi fulani tulikuwa tukifanya hapa Markaz kama michezo michezo, wananiita Mzee Peremende. Ukija ulizia hapa Mzee Peremende wanipata.
Kwa nini watumia Mzee Peremende?
Ni mtu ambaye yani kwa watu naonekana mtu ambaye yani ana sifa nyingine tamu, yani kwa mtu akiwa na mimi anafurahika.
Tumedokezwa hapa kwamba maandishi tuliyoona pale juu Markaz Husna, wewe ndio ambaye umeandika. Utaalamu ule wa kuandika herufi za Kiarabu umepata wapi Mzee Peremende?
Mimi tuseme imetoka kwa Mungu tu, na ni ile kwamba niko na hamu ya mwenyewe kwamba anaweza jichorea tu kitu chochote, na sio hiyo peke yake maandishi ambayo umeona hapo juu. Niko na uwezo wa kwamba naweza chukua kama bismillah ile nikaiunda kimuundo ya kwamba inatokezea kama ua fulani vile, yani kinamna yake yani.
Hukuogopa kumfuata mudiri kwamba mudiri, naomba hili eneo mimi nitaliandika? Hukuogopa kumfuata mpaka kuruhusiwa kuandika pale?
Sikuogopa, ilikuja tu ushauri kulipokuwa kumeletwa yale matwari hapa Markaz.
Naam.
Nafikiri kama ulishaipitia ukayapata hayo matwari, ilikuja agizo kwamba yote ambaye anajua kuchora aigizie hii karatasi. Kuna maandishi fulani yaliandikwa karatasi tukopie. Tulikuwa na wenzangu, lakini kiuhodari wangu nikachaguliwa, ndio nikapata hiyo chance nikachora yale matwari. Baada hapo akapendezwa na ile kazi, ndo akanambia jaribu kuchora kwenye ukuta, na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuchora.
Ni mara yako ya kwanza na umemaliza pale, alhamdulillah, mashallah, mambo yamekaa vizuri. Umemaliza, imepokewaje na wanafunzi wenzio sasa?
Kwa kweli wamefurahikia, wengine wamenisifu, na agizo ambalo ningeomba kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza nipea sapoti, na ndio ndoto zangu ya kwamba nifikie sehemu ya kwamba pia mimi iwe ni miongoni mwa vipaji ambavyo pengine vitanipea riski, vitanisimamia mbeleni.
Mzee Peremende ni mkazi wa wapi au ni mwenyeji wa wapi?
Mimi natokea upande wa Tana River. Mimi ni kabila la Mpokomo, mimi ni Mpokomo, babangu ni Mpokomo, mamangu ni Mpokomo. Ila babangu alifariki kitambo sana na sasa inasimamiwa na babangu mdogo akijulikana kama Mzee Kasongo, na pia ni mkazi wa hapa Gede, sehemu za hospitali pale.
Nikushukuru. Bana mtazamaji wa Firdaus TV, huyu ni Mzee Peremende, lakini ni kijana ambaye yuko hapa Markazi Husna. Kazi yake yeye kama hivi ambavyo unaona, mbali na kusoma, lakini pia ni mtaalamu wa maandishi ya Kiarabu, iwe kwenye ukuta iwe kwenye ubao, ni moja ya kazi ambazo anazifanya katika kuendeleza kipaji chake. Lakini pia anaomba sapoti kwa wewe ambaye labda utataka kuendeleza kipaji chake, unaweza kufika hapa Markazi na kumuulizia Mzee Peremende. Usiondoke naye tu bila ruksa ya walimu ama walezi ambao wanamlea yeye kijana huyu. Anahitaji sapoti kubwa sana. Kazi yangu kupaza sauti, na wewe nadhani utakuwa umeielewa na umeifahamu vyema. Fika hapa Markaz, utakutana naye, ataenda kuandikia msikitini, madrasa ama sehemu yote ambayo unataka kijana huyu. Wanamuita mzee lakini sio mzee. Ndio jina lake, nickname ambayo vijana wenzie wanamuita Mzee Peremende. Kutoka hapa Markaz Husna, Gede, pwani ya Malindi hii, jijini Nairobi, ya Jamhuri ya Watu wa Kenya. Nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini Subiani. Mimi ni Alhabib Mungia, baby face, sura ya kitoto. Angalia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi tawfik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Hamid Bakame kutokea Mombasa. Mimi natizama sana Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.